Watu wa Mungu, Bwana Yesu na apewe sifa.
People of God, may the Lord be glorified.
Bwana Yesu na apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee
We thank God for this opportunity
kutupatia kuweza kukutanikana pamoja
to give us chance to meet together
katika siku hii, siku ya maombi.
to this very day of prayers.
Hivyo kabla ya kwenda katika maombi,
Therefore, before we go to prayers,
Mungu analo neno juu yako na juu yangu.
God is having a word before you and me.
Na neno la leo Mungu ameniruhusu nilipatie kichwa cha somo kinachosema
And our word today, God has allowed me to give it a title saying,
msafiri anayeabudu.
A Traveler Who is Worshiping.
Msafiri anayeabudu.
A traveler who is worshiping.
Katika Biblia,
In the Bible,
hasa katika kitabu cha Waebrania,
in the book of Hebrews,
Waebrania sura ya 11,
in the book of Hebrews 11,
Biblia inaonesha mashujaa wa imani.
the Bible shows the people who have strong faith.
Na shujaa mmojawapo ambaye tunaenda kumwangalia leo ni Ibrahim.
And the one whom we are going to talk with is Abraham.
Ndiye ambaye analeta kichwa, anayesababisha tuwe na kichwa kinachosema msafiri anayeabudu.
He is the one who is making us to have the title entitled The Traveler Who is Traveling.
Hivyo katika kitabu cha Mwanzo,
Therefore, in the book of Genesis,
kitabu cha Mwanzo kinarekodi wito wa Ibrahimu. Mungu akimwita Ibrahimu.
is recording the call of Abraham.
Mungu anamwita Ibrahimu na kumwambia Ibrahimu ya kwamba toka katika nchi ya kwenu,
God is calling Abraham to come from his country,
toka katika nchi ya wazazi wako,
from his land of his parents,
na uje nikuelekeze mahali ambapo utakapoenda.
to show you where you should go.
Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtii kwa sauti ya Mungu,
And because Abraham was listening the voice of the Lord,
Ibrahimu anaamua kuacha makazi yake aliyozaliwa
he decided to leave everything where he was delivered and follow the voice of the Lord.
na kuifuata sauti ya Mungu. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12
In the book of Genesis 12, in the book of Genesis 12 verse 7, 8.
mstari wa 7 na wa 8, hivyo tufungue wote Mwanzo sura ya 12
Let's open Genesis 12 verse 7, 8 says,
mstari wa 7 na wa 8, nitasoma. Bwana akamtokea Abraham
And the Lord appeared unto Abram and said,
akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
And to thy seeds I will give this land.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
And there builded he an altar unto the Lord.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ule upande wa mashariki wa Betheli. Kisha akaondoka huko
And he removed from hence unto the mountain on the east.
akaipiga hema yake.
And he pitched his tent,
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi
having Bethel on the west,
na Ai upande wa mashariki.
and the Ai on the east.
Akamjengea Bwana madhabahu huko,
And there he built an altar,
akaliitia jina la Bwana.
and he called upon the name of the Lord.
Lakini si mistari tu hiyo katika kitabu cha Mwanzo
It's not only that in the book of Genesis,
inaonyesha kwamba Ibrahimu Mungu alipokuwa akimtokea,
which shows that when God was appearing or was showed unto Abraham,
au Ibrahimu mahali popote ambapo alikuwa akienda,
where Abraham was,
alikuwa akijenga hema na madhabahu.
that he was making a tent and altar.
Kwa hiyo Biblia inamrekodi Ibrahimu
That the Bible is recording Abraham.
kwamba Ibrahimu kila mahali ambapo alikuwa akienda,
That Abraham where he was used to go,
alipokuwa akijenga hema yake,
where he was used to build a tent,
alikuwa akijenga pia na madhabahu.
he was used to make even an altar.
Hivyo leo tutaenda kuangalia
Therefore today we shall see
kwa nini Ibrahimu alikuwa akijenga hema
why Abraham was used to make a tent
na kisha akijenga madhabahu.
and also building an altar.
Ninakusalimu wewe unayetazama kupitia channel ya Nambala SDA Church.
I'm greeting you, the one who is watching via Nambala Online.
Karibu sana uweze kubarikiwa na somo hili.
You are welcome to be blessed by this sermon.
Usisahau kusubscribe.
Do not forget to subscribe.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Hivyo Si tu kitabu cha Mwanzo kinachoonyesha kwamba
Therefore, Not only the book of Genesis which shows
Ibrahimu alikuwa akijenga hema,
that Abraham was making a tent,
lakini pia katika kitabu cha Waebrania,
and also in the book of Hebrews,
Waebrania sura ya 11
the Hebrews 11,
mstari wa 9,
verse 9,
mstari wa 9, wa 10 na wa 13.
verse 9, 10, and 13.
Waebrania pia inarekodi namna ambavyo Ibrahimu alikuwa akiishi katika hema.
It shows how Abraham was used to live in the tent.
Na Waebrania inatuonyesha ni kwa sababu gani Ibrahimu alikuwa akiishi katika hema.
And the Hebrews also showing why Abraham was used to live in the tent.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 9 nitasoma.
Book of Hebrews 11 verse 9, 11 verse 9.
Yes, Biblia inasema kwa imani alikaa ugenini
The Bible says, by faith he sojourned in the land
katika ile nchi ya ahadi,
of promise,
kama katika nchi isiyo yake,
as in the strange country,
akikaa katika hema
dwelling in the tabernacles
pamoja na Isaka na Yakobo,
with Isaac and Jacob,
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
the heirs with him of the same promise.
Maana alikuwa akiutazamia mji,
For he looked for a city which has foundations,
mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
whose builder and make is God.
Mstari wa 13,
Verse 13,
Biblia inasema kwamba hawa wote wakafa katika imani,
the Bible says, these all died in faith,
wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali
not having received the promises, but having seen them afar off, and they were pursued of them, and pursued of them,
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
and they confessed that they were strangers and the pilgrims on the earth.
na wasafiri juu ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
The Lord may Jesus be glorified.
Kwa Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu, Isaka, Yakobo walikaa katika hema.
And the Bible is telling us, Abraham, Isaac, Jacob dwelled in the tent and tabernacle.
Na anasema walikaa katika ile hema,
They stayed in the tabernacle.
lakini wenyewe walikuwa wakiutazamia mji mwingine.
They were looking for another city.
Ingawa walikuwa Mungu ameshamwahidi Ibrahimu,
Though God had promised Abraham,
Mungu alikuwa amekwisha kumwahidi Ibrahimu nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani.
God had promised Abraham the promised land.
Lakini Ibrahimu pamoja na kufahamu ya kwamba Mungu amemwahidi nchi ya ahadi katika ulimwengu huu,
But though Abraham had known that the Lord has promised him a promised land on this earth,
Ibrahimu alikuwa akiishi huku
Abraham was used to live
akiutazamia mji
while looking for
ambao
a city
mwenye kubuni na kujenga,
which was structured and built it,
ambaye ni Mungu.
the one who was God.
Na Biblia inasema kwamba hawa wote
And the Bible says that all these,
wakafa wasijaipokea ile ahadi,
they died without receiving that promise.
lakini wakaiona tokea mbali,
And they saw it from afar off.
wakakiri na kusema ya kwamba
And they declared and saying,
walikuwa wasafiri na wapitaji katika nchi.
they were travelers.
Kwa hiyo Ibrahim maisha yake ya kuishi katika hema
That Abraham, in the life of living in the tabernacle,
ilikuwa inamwakilisha kwamba yeye ni mpitaji na msafiri katika dunia hii,
was representing that he was just a traveler.
kwamba yeye si wa dunia hii,
That is not of this earth.
bali yeye tayari ameshaitwa na Mungu.
That is called by God.
Na Mungu anapomuita, Mungu si kwamba tu amemwahidia
And when the Lord is, and God is calling, not only that he was told
nchi ya ahadi katika ulimwengu huu,
that the promised land on this earth,
lakini Mungu amemwahidia mji ambao
but God is telling me the country there, it's not normal.
sio wa kawaida, mji ambao mwenye kubuni na kuijenga,
The one who built it,
ambao mji Mungu anatamani mimi na wewe tuweze kufika,
that is the one which God is requiring us to reach,
Yerusalemu mpya.
the New Jerusalem.
Kwa hiyo Ibrahimu kukaa katika hema
Therefore, Abraham to live in the tabernacle
ilikuwa inamwakilisha yeye kwamba ni msafiri na mpitaji
was representing him, that is a traveler and a passerby on this earth.
katika dunia hii. Watu wa Mungu,
People of God,
Mungu ametuita wito wa imani.
God is calling us.
And always faith takes out.
Na muda wote Imani inatutoa.
Inatutoa. And faith takes us in.
Na imani
Inatuingiza.
inatupeleka, inatuingiza kwake.
Kwa hiyo Mungu anamuita Ibrahimu.
Therefore God is calling Abraham.
Maana yake imani inamfanya Ibrahimu aweze kuacha ndugu zake na wazazi wake.
But faith is making Abraham to leave his parents and the relatives.
Which means that
Inachomaanisha
faith made Abraham to be moved out from his homeland.
imani inamfanya Ibrahim kutoka kwenye maeneo yake.
Kwa hiyo Ibrahim kuishi katika hema
Therefore Abraham to live in the tabernacle
inaniachia ujumbe mimi na wewe
is leaving us, giving us a message, me and you,
ya kwamba ni kweli tunaishi hapa duniani,
that we are living on this earth,
lakini makao yetu sio hapa.
but our dwelling place is not here.
Na ndio maana katika kitabu cha Yohana 17,
That's why in the book of John 17,
Yohana 17 mstari wa 15 mpaka 17,
the book of John 17 verse 15 up to 17,
Yesu analidhihirisha hili
Jesus is revealing this.
kwa kuombea ili katika Yohana sura ya 17.
In the book of John 17,
Hili lilikuwa ni ombi ambalo Yesu alikuwa akiwaombea wanafunzi wake.
that is a prayer which Jesus was praying for his disciples.
Hivyo Yesu anaombea wanafunzi wake.
Therefore, Jesus is telling his disciples in verse 15, Jesus is praying saying,
Mstari wa 15, Yesu anaomba anasema, mimi siombi kwamba watoe ulimwenguni,
I'm not praying that will take you out of the world,
bali uwalinde na yule mwovu,
but they shall not to leave them from the evil,
maana wao si wa ulimwengu huu,
because they are not of this world,
kama mimi si wa ulimwengu huu.
as me that I am not of this world.
Hivyo kumbe Ibrahimu anapokuwa akikaa katika hema
That when Abraham is living on the tabernacle,
inamuonesha ya kwamba yeye ni mpitaji na msafiri katika dunia hii.
it shows that he's just a passerby.
Hivyo Mungu ananikumbusha mimi na wewe siku ya leo ya kwamba ni kweli tunaishi hapa duniani, lakini tusije tukasahau ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii.
Therefore, God is reminding us, me and you, that we are living on this earth. And we will not forget that we are just travelers on this earth.
Hivyo inatakiwa tuwe heavenly minded.
Therefore, we have to kukumbuka.
Inatakiwa tukumbuke ya kwamba sisi ni watu ambao katika akili zetu
We have to be reminded that in our minds,
ziwe zimejawa na fikra kwamba sisi ni watu ambao ni makao yetu ya kudumu yako katika mji mpya Yerusalemu.
to know that we are people that our dwelling place is in heaven.
Hivyo Mungu anakuita mimi na wewe
Therefore, God is calling me and you
katika maisha yako utakayokuwa ukiyaishi na ambayo unaendelea kuyaishi,
in your life that you will be living,
katika kila jambo ambalo utakuwa ukilifanya,
in everything that you will be doing,
kumbuka ya kwamba wewe ni msafiri na mpitaji hapa.
remember that you are a traveler and a passerby on this earth.
Na kama ukifahamu ya kwamba wewe ni msafiri na mpitaji katika dunia hii,
If you remember that you are a traveler on this earth,
itabadilisha mtindo wako wa maisha.
it will change your lifestyle.
Mungu anapokuwa amekuita na kuonyesha kwamba wewe ni msafiri na mpitaji katika dunia hii,
When the Lord is calling you and showing that you are a traveler on this earth,
Mungu anatamani kwamba
He is excited
aone kwamba kuishi kwako
that your life,
watu wakaone na wakajua kwamba wewe ni msafiri na mpitaji wa dunia hii.
in your life, people may see that you are just a traveler of this earth.
Kuvaa kwako
You are wearing style.
watu wakaone na kukiri kwamba wewe ni msafiri wa dunia hii.
People should know that you are just a traveler of this earth.
Bwana Yesu na apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini jambo la pili ambalo Ibrahim alikuwa akilifanya,
But the second thing,
Ibrahim alipokuwa akiweka hema,
when Abraham was putting a tabernacle,
Ibrahim alipokuwa akijenga hema,
when he was building a tabernacle, a tent,
a tent, alikuwa akijenga madhabahu.
he was making an altar.
Yes. Maana yake kwa nini Ibrahim alikuwa akijenga madhabahu?
That why he was making an altar.
Madhabahu ilikuwa inamwakilisha Ibrahimu ya kwamba yeye ni mwabudu wa Mungu wa kweli.
It was representing that Abraham was a real worshiper of God.
Kwa hiyo Ibrahimu kwa kujenga madhabahu
Therefore, Abraham, by making an altar,
ilikuwa inamwakilisha kwamba yeye ni mwabudu wa Mungu aliye hai.
was representing that he was a worshiper of God.
Kwa hiyo na Biblia inaonyesha kwamba Ibrahimu hakuogopa.
Therefore, the Bible is showing that Abraham
Ibrahimu hakuogopa kujenga madhabahu
was not fearing to build an altar,
hata katika nchi ya watu ambao walikuwa wakiabudu miungu mingine.
even in the land of people who are worshiping gods.
Na sababu ambayo ilikuwa inamfanya Ibrahimu asione haya,
Therefore, Abraham was not looking shy.
sababu ambayo ilikuwa inamfanya Ibrahimu asione aibu kujenga madhabahu
The good reason that was making Abraham not to look shy,
ni kwa sababu alimuelewa na kumfahamu Mungu anayemwabudu.
because he knew God.
Alielewa na kumfahamu Mungu anayemwabudu.
He knew God whom he was worshiping.
Unajua, sikiza ndugu yangu, nikwambie, ukimwelewa Mungu unayemwabudu
When you know the Lord whom you are worshiping, you will not fear him to show him everywhere where he will be.
hautoogopa kumdhihirisha kila mahali unapoenda. Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Hivyo Ibrahim anamwabudu Mungu hata katika nchi ya wapagani.
Therefore, Abraham is worshiping God even in the land of,
Anaijenga madhabahu
is building an altar
na haogopi, hajalishi ni watu wangapi wanaoabudu miungu,
and is not fearing.
lakini Ibrahimu anamjua Mungu ambaye mimi ninaenda kumjengea madhabahu mahali hapa
But Abraham know God whom is building an altar,
ni Mungu aliye juu ya yote,
the God who is at top of everything,
ni Mungu aliye juu ya wote.
is top of everybody.
He's in class by himself.
Ni Kristo mwenyewe.
Ni pekee, ni Mungu wa pekee,
Is a special God.
hafananishwi.
It's not even similar to someone else.
Hivyo Ibrahim kwa uelewa huo ya kwamba Mungu ni nani,
Therefore, Abraham knew that who is God.
haoni aibu kumjengea Mungu madhabahu na kumfanyia ibada.
He built an altar for God.
Lakini
But
Ibrahim alipokuwa amefahamu ya kwamba yeye ni msafiri na mpitaji katika nchi,
when Abraham knew that he is a traveler on this earth,
alielewa umuhimu wa ibada.
he knew that he is a God of worshiping.
Alielewa umuhimu wa ibada ya kwamba yeye ni msafiri katika dunia hii,
That he is a traveler on this earth,
lakini bila ibada hawezi kuwa msafiri ambaye ni mwaminifu.
but without worshiping is not,
Pasipo ibada hawezi kuwa msafiri ambaye ni mwaminifu.
without worshiping is not someone faithful.
Pasipo ibada hawezi kuwa msafiri
Without worshiping, he will not be a traveler
ambaye hatavipiga vita vilivyo vizuri vya imani.
who will not fight a good fight.
Maana Ibrahimu alitambua kwamba katika ibada
Because he's remembering that in worshiping
ndipo ambapo msaada wake unapatikana.
is where his help is found.
Ibrahimu alielewa ya kwamba
The Abraham knew that in worshiping
katika ibada ndipo ambapo uwepo wa Bwana unakuwepo.
is where the presence of the Lord is available.
Na Ibrahimu alielewa kwamba pasipo uwepo wa Bwana
He is aware that without the presence of God,
hii safari ya imani siwezi kuimaliza.
this faith is not, it will not fail, it will fail to finish the rest of faith.
Hivyo Ibrahimu kwa kutambua hilo
Therefore, by knowing that one,
anakuwa ni msafiri anayeabudu.
that is a traveler who is worshiping.
Anakuwa ni msafiri ambaye ni kawaida yake kufanya ibada,
That is a traveler who is used to worship.
maana anaelewa kwamba nini kinapatikana katika ibada,
Because he knows that what is found in worshiping.
maana anaelewa ni uzoefu gani anaopata katika ibada, maana anaelewa kwamba ni uzoefu gani ambao anaopata katika ibada.
Pardon? Because he knows how he's used to get Lord experience in worship.
Experience from the worship. Yeah. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi na wewe ni kama Ibrahimu.
Therefore, people of God, me and you as Abraham,
Mungu ametuita katika safari ya imani,
Lord has saved us in the faith of traveling faith.
na imani ambayo Mungu ametuita
In the faith that the Lord has called us,
inatufanya sisi tuwe ni wasafiri katika dunia hii.
is making us to be travelers on this earth.
Makao yetu sio hapa duniani.
And our dwelling place is not on this earth.
Hivyo kwa kila jambo ambalo utakalokuwa ukilifanya,
Therefore, for everything that you will be doing,
kila kitu ambacho utakachokuwa ukikifanya,
everything that you will be doing,
watu wanaoishi karibu na wewe,
everybody who is living nearby you, your neighbors,
majirani zako, wakaone ya kwamba wewe ni msafiri na mpitaji katika dunia hii,
let them see that you are a traveler on this earth.
na wakaone ya kwamba wewe ni mtu ambaye unamwabudu Mungu wa kweli.
And they will see that you are the real worshiper of God.
Mtu wa Mungu, usiogope kumdhihirisha Mungu mahali popote utakapokuwepo.
Son of God, do not fear to glorify Lord in the area you are dwelling.
Katika biashara yako unayoifanya,
In your business which you are doing,
watu wakatambua kwamba Mungu ndiye anayesimamia biashara yako.
people will realize that God is the one who is taking care of your business.
Katika kazi yako ya ofisini unayoifanya,
In your working,
watu wakaone ya kwamba, wafanyikazi wenzako wakaone ya kwamba unamwabudu Mungu wa kweli.
your fellow workers, we should see that you are worshiping a real God.
Kila mahali ambapo Mungu amekuweka,
Everywhere that God has put you,
amekuweka pale kwa lengo maalum.
that He put you purposely.
Amekuweka pale kwa lengo la kumtukuza yeye.
He put you for the aim of glorifying Him.
Amekuweka pale kwa lengo la kumuinua yeye.
He put you in order you to glorify Him.
Amekuweka pale kwa lengo la kuzitangaza fadhili zake.
He put you for you to speak about His blessings.
Amekuweka pale kwa lengo la kutangaza wema na huruma zake.
He put you purposely to speak about His grace.
Amekuweka pale kwa ajili ya watu wengine kufahamu wokovu ambao tayari Mungu ameshakupatia.
He put you for other people to know that you are. Pardon?
Amekuweka pale ili kuweza kuwaonesha watu wokovu ambao Mungu amekupatia.
He put you to show the other people about your salvation.
Mungu yuko katika mpango
Lord is in plan.
Mungu yuko katika mpango,
Is in a plan of,
Mungu yuko katika kazi
is in His work
ya kuturejesha katika uwepo wake.
of bringing in His presence, bringing us in His presence.
Mungu anatamani ya kwamba uwepo wake uwepo katika maisha yetu kila siku,
He is excited to see His presence in our life every day,
maana ndiyo salama yetu katika safari hii ya imani.
because it's our safety on this traveling.
Na tunapokuja katika maombi kama haya,
When we come in these prayers,
hii mioyo yetu inaonyesha kwamba tunamtegemea Mungu.
it shows that we are depending on the Lord.
Mioyo yetu inaonyesha kwamba sisi pasipo Mungu hatuwezi kufanya neno lolote.
Our hearts are showing that without God, we cannot do anything.
Hivyo Mungu anatamani sana uwepo wake uwepo katika maisha yetu,
Therefore, God requires His presence to be in our life.
na hili haliwezekani isipokuwa tu tunamtolea yeye ibada.
This can't be instead we have to, not unless we depend on Him.
Hivyo watu wa Mungu,
Therefore, people of God,
Mungu kupitia Yesu Kristo
God through Jesus Christ
amerejesha uwepo wa Mungu Baba katika uzoefu wetu wote wa maisha.
has returned the God the Father in our lives.
Hivyo kupitia kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani,
Through the work which Jesus did on the cross,
tunao ujasiri wa kumkaribia Mungu.
we are able to come closer to God.
Na ndio maana katika kitabu cha Waebrania sura ya 4
That's why in the book of Hebrews 4,
mstari wa 16,
verse 16,
Waebrania sura ya 4 mstari wa 16,
Hebrews 4, verse 16,
Biblia inasema hivi:
the Bible says,
basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri,
"Let us therefore come boldly unto the throne of grace,
ili tupewe rehema
that we may obtain mercy and find grace to help in time of need."
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Yaani kwamba kupitia Yesu Kristo,
But through Jesus Christ,
sio kwamba tu kupitia Yesu Kristo, kwa sababu katika kitabu cha Waebrania sura ya 10
In the book of Hebrews verse 10, Hebrews 10,
mstari wa 19,
verse 19,
Biblia inasema hivi kwamba
the Bible says,
basi ndugu, therefore brethren, verse 13, no, 19, 19. Hebrew 10 verse 19.
Hebrews 10 verse 19, the Bible says,
Yes. Speak, speak, continue. Basi ndugu.
Hebrews 10 verse 19, the Bible says, having therefore,
Yes. Yes.
brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus,
Yes. Biblia inasema hivi kwamba basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwamba kupitia damu ya Yesu
that through the blood of Jesus
tuna uwezo wa kupaingia patakatifu.
we are able to enter in the eternity.
Si kwamba tuna uwezo wa kuingia patakatifu peke yake,
Not that we are able to enter into the holiest,
lakini tuna ujasiri.
we are bolded.
Na ndio maana Waebrania 4:16 inasema
That's why in the book of Hebrews 16 says
basi na tukaribie kiti cha neema
that we have to come to the throne of grace
kwa ujasiri, ili tuweze kupata rehema
boldly in order to get grace,
na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
and the grace to help us in the time of need.
Watu wa Mungu, hichi ndicho ambacho Yesu alichokifanya.
People of God, this is what Jesus did.
Yesu ametupatia ujasiri wa kupaingia patakatifu,
Jesus has given us boldness to come before,
lakini Yesu pia ametupatia ujasiri wa kukaribia kiti cha neema
but Jesus has given us to run to the throne of grace
ili tuweze kupata neema ya kutusaidia,
in order to get the grace of help,
neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu.
the grace of help in our needs.
Mtu wa Mungu, unahitaji neema katika maisha yako, unahitaji neema.
People of God, you need grace. In your life, you need grace.
Ni neema ya Mungu ndiyo ambayo itakuvusha hapo ulipo.
So the grace of the Lord which will take you out of there.
Ni neema ya Mungu ambayo itaweza kukuondoa katika hilo ambalo unaona ni gumu.
So the grace of the Lord which will take you out of there.
Na tunapokuwa tukifanya ibada,
When we are worshiping,
kile ni kitendo cha sisi kukaribia kiti cha neema.
it is a sign of us to reach the throne of grace.
Na Biblia imetuhakikishia uhakikisho huu
And the Bible has assured us
kwamba tunapokaribia kiti cha neema
that when we come near by the throne of grace,
tunapata rehema ambayo ni msamaha wa dhambi zetu, lakini pia tunapata neema ya kutusaidia
we get grace. And also we get grace which is helping us the time of need.
wakati wa mahitaji. Hivyo mtu wa Mungu, Mungu anatutazamia mimi na wewe tuliyo wasafiri
Therefore, people of God, the Lord is looking for as you, as me, as travelers,
kuwa ni watu wenye ibada.
that to be people of faith.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be glorified.
Bwana Yesu apewe sifa.
May Jesus be glorified.
Na ndio maana ninapenda ninapoenda kumalizia Zaburi ya 62.
When I'm going to wind up in the book of Psalms,
Zaburi ya 62.
in the book of Psalms 62,
Zaburi ya 62.
Psalms 62,
Biblia inasema hivi.
the Bible says,
Thank you, pianist. You can continue. Yeah. Biblia Zaburi ya 62.
Bible in the book of Psalm 62.
Ninapoenda kusoma Zaburi hii ambayo itatuelekeza katika maombi.
When I'm going to read these Psalms, which is leading
Ambayo itatuelekeza katika maombi.
us
Kwenye maombi.
in prayers,
Zaburi ya 60 mstari wa kwanza.
verse 1.
Hii Zaburi nimeipenda kwa sababu ina maneno mazito na maneno
I like Psalm 62 because
ni maneno ambayo yanaonyesha namna gani ambavyo Mungu
it is having words which is showing that God
ana mpango mkubwa juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu.
is having a big plan for my life and your life.
Mstari wa kwanza.
Verse 1.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya,
Truly my soul waiteth upon God.
wokovu wangu hutoka kwake.
From him cometh my salvation.
Yeye tu ndiye mwamba wangu
He only my rock
na wokovu wangu,
and my salvation.
ngome yangu,
He is my defense.
sitatikisika sana.
I shall not be greatly moved.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu ndiye mwamba wetu na wokovu wetu.
The Lord glorified that God is our rock and our salvation.
Mungu ndiye ngome yetu.
God is our rock.
Na kwa sababu hiyo hatutotikisika sana.
And therefore, we shall not be shaken.
Kwa kuna wakati hali za maisha zinaweza zikatutikisa,
That life may shake us,
but haziwezi zikatutikisa, zika moved us.
but it will not shake us.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be glorified. May Christ be glorified.
Mstari wa 5 unasema,
In verse 5 it says,
nafsi yangu mgoje Mungu peke yake,
my soul waiteth on upon God.
mgoje Mungu peke yake kwa kimya,
Wait on upon God,
tumaini langu hutoka kwake.
for my expectations is from him.
Mstari wa 6, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu,
Verse 6. He only is my rock and my salvation.
ngome yangu,
He is my defense.
sitatikisika sana.
I shall not be moved.
Watu wa Mungu, hatutotikisika sana.
People of Lord, we shall not be shaken.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatutotikisika sana, kwa sababu Bwana ndiye ngome yetu, kwa sababu yeye ndiye wokovu wetu,
We shall not be shaken because the Lord is our defense. Because He is our salvation.
yeye ndiye mwamba wetu, na hivyo anastahili kuwekewa tumaini.
He is our rock. Therefore, He has to be trusted.
Mungu anastahili kuaminiwa, maana Biblia inasema ya kwamba kwa sababu yeye ndiye ngome yetu, hataruhusu tutikiswe sana,
He has to be trusted. Because the Bible says, because He is our rock, our defense, that we shall not be shaken.
hataruhusu changamoto za maisha
We shall not allow any problems or challenges
zitutikise kiasi kwamba zikatuondoa katika mpango wake wa wokovu.
to shake us and take us from His plan of salvation.
Haijalishi ni hali gani unayopitia,
Not fear any circumstance which is occurring.
hiyo hali ambayo inakutikisa tikisa,
That situation which is shaking you,
Mungu anasema ya kwamba
the Lord God is saying,
hiyo hali unayopitia
that situation which you are passing through
haitokutikisa sana.
will not shake you.
Na mstari ninapomalizia mstari wa 8 unasema,
When I'm going to finish verse 8, it says,
sikilizeni watu wa Nambala.
listen, people of Nambala.
Mstari wa 8,
Verse 8.
enyi watu wa Nambala,
Trust in me,
you people of Nambala,
you people of Nambala,
mtumainini siku zote,
trust in him all the times.
ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Open your hearts.
Mungu ndiye kimbilio lenu.
God is a refuge for us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ifunueni mioyo yenu, maana yeye ndiye kimbilio lenu.
Open your hearts because he's our refuge.
Hataruhusu tutikiswe na matatizo
He will not allow us to be shaken by problems.
kiasi kwamba yakatufanya tuweze kukosa uzima wa milele.
Make us not to get the eternal life.
Mungu aliyekuita katika safari ya imani,
The Lord who is leading us in the faith,
journey of life, journey of faith, is the one who starts the journey of life for us.
the journey of life,
Ndiye aliyeanzisha safari ya imani na ndiye atakayemaliza safari yako ya imani.
ndiye anayetuongoza, is the one who will finish the rest of faith.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord, may Jesus be glorified.
Tunapoelekea katika maombi,
When we are going in prayers,
wimbo namba
song number
54,
54.
wimbo namba 54.
Song number 54.
Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu
I want to know Jesus. I want to know Jesus.
na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili.
And to keep on knowing him. And his salvation is near.
Nataka nimjue Yesu.
It's clear. I want to know Jesus.
More about Jesus.
More about Jesus.
Nataka nimjue Yesu.
Zaidi, zaidi nataka nimjue Yesu. More, more about Jesus.
Tunaposimama kuimba wimbo huu, naomba wote tusimame, watu wa Mungu.
When we stand to sing this song, when you go to sing this song, let us stand up.
Nimjue Yesu.
Know Jesus.
Hear the voice of the Lord through His word.
Neno lake. Sauti yake ni neno lake,
His voice is His word.
na ndipo ambapo anajidhihirisha kwako,
That's where He's revealing in you.
ndipo ambapo anajifunua kwako.
That's where He's revealing you in you.
Hivyo tamanio lako na tamanio langu
Therefore, it's your need and my need
iwe ni kumfahamu zaidi Yesu,
to know Jesus.
maana Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu,
Because the Bible says,
mjue Mungu sana
know God in order to have peace.
ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Therefore, the word
Tunahitaji kumjua sana huyu Yesu,
is telling us we need to know more about Jesus.
maana yeye ndiye amani yetu,
Because it's our peace.
yeye ndiye yote kwetu.
It's everything to us.
Biblia katika kitabu cha Waebrania mstari wa 16,
Book of Hebrews.
Biblia inatuambia na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
The book of Hebrews, it is telling us to come near by the throne boldly in order to get grace.
ili tuweze kupata rehema, rehema, msamaha wa dhambi,
The grace for the forgiveness of sin.
msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi ambao utatufanya sisi kuwa waabudu halisi,
Forgiveness that which is making us true worshippers.
kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana anatafuta watu
Because the Bible is saying that the Lord is looking
ambao wanamwabudu katika roho na kweli,
those who are worshiping, those who are worshiping in truth,
watu ambao kwa nje wanamkiri yeye,
that are witnessing that,
lakini pia ndani wanamkiri.
that they are witnessing Him, and also even in their hearts they are witnessing that,
Lakini pia Biblia inasema kwamba ili tuweze kupata neema
also it is showing that in order to get grace
ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
to help us during the time of need.
Watu wa Mungu, neema ya Bwana imefunuliwa.
People of the Lord, the grace of the Lord is revealed to us.
Twende kwa ujasiri katika maombi.
We need to go to Jesus nearby the altar.
Tutaenda kuomba.
We are going to pray.
Ninaamini unayo mahitaji ambayo unatamani Mungu aweze kusaidia kuweza kuyatimiza.
I believe that you have needs that the Lord may help you.
Omba neema ya Bwana iwe juu yako.
Request the grace of God to be upon you.
Na neno la Mungu limesema haya, basi
And the word of God is saying,
hilo neema hiyo ni hakika katika maisha yako.
it is real in your life.
Basi tutaenda kuomba. Mzee wa kanisa
We are going to pray. The church elder The church elder will pray.
ataomba Baada ya dakika chache za wewe kutumia katika kumwomba Mungu rehema, msamaha wa dhambi
After a few minutes, after requesting the grace of the Lord for your forgiveness and grace in your life,
na neema juu ya mahitaji yako, mzee wa kanisa ataomba nami nitamalizia.
the church elder will pray and I will wind up.
Basi dakika chache hivyo tukiwa tumesimama, basi tuweze kuomba.
For a few minutes while standing, let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu unaishi mahali pa pekee,
Our Lord and our Father live in a special place.
tunakushukuru sana kwa kipindi kizuri hiki cha siku ya nne.
We thank you very much for this good sermon.
Tumesikia neno lako kupitia mtumishi wako uliyemwandaa leo,
We have heard the word from your servant,
somo la msafiri katika maisha yetu.
the word of traveler in our life.
Tunaomba ukatuwezeshe kuwa watu wa ibada ya kweli kweli katika safari yetu.
Help us to be good worshipers.
Amen, amen.
Tunaomba pia ukatuwezeshe kuyatenda na kuyaishi yale ambayo tunajifunza.
Help us to live and act in what we are learning.
Bariki vipindi hivi vinapoendelea kurushwa hapa.
Bless all these sessions which are going on.
Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutuimarisha
We are requesting your Holy Spirit to teach us
katika siku hii ya nne ya maombi.
in this fourth day of prayers.
Ndani ya mioyo yetu kuna mahitaji mengi ambayo Bwana unayafahamu.
In our hearts we have a lot which you know.
Tusaidie kuyatatua na kutuwezesha kusonga mbele katika safari yetu hii kama wasafiri.
Help us to give solutions in our lives which we are continuing with.
Libariki kanisa lako unapoendelea kutuongoza na ukatuwezeshe kutupatia nafasi ya kuendelea kutenda yaliyo.
May you bless your church and help us to get chance to do or to act for your grace.
Bariki wagonjwa
Bless all sick people,
wenye mahitaji mbalimbali.
those who have got several needs.
Bariki neno lako linapohubiriwa ulimwenguni mote.
Bless your word which is spread all over the world.
Hata wale ambao kwa namna ya pekee wanajitoa kwa ajili ya kanisa.
Even those who are given, who are giving themselves time to serve you.
Tunaomba tuwezeshe kukamilishwa kupitia uongozi wako Roho Mtakatifu.
Help us to be served through your Holy Spirit.
Twaliweka kanisa hili mikononi mwako, ukalibariki na kuliongoza.
We are putting unto your hands this church. Bless it and lead it.
Bariki washiriki wa kanisa hili, bariki kwa namna ya pekee.
Bless even the worshipers in this church in a special way.
Tunaomba haya ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
We are praying this in the name of Jesus Christ, our Savior.
Amina.
Amen.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni,
Our Lord in heaven,
nakushukuru kwa kuyasikia maombi hayo.
we thank you for listening our prayers.
Yapo maombi ambayo watoto wako wameyaleta mbele zako,
There are prayers that your children has brought before you.
na kwa sababu wewe ni Mungu unayeshughulika na mahitaji yetu,
Because you are the one who is dealing with our needs.
Baba, shughulika na mahitaji ya mtoto wako aliyekuletea sasa hivi.
God, may you deal with all needs which your servants have requested from you.
Baba, amani yako ikatujae,
May your peace overwhelm us.
uwepo wako wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi,
May your Holy Spirit overwhelm us.
neema yako ikatufunike,
May your grace be covered on us, overwhelm us.
nguvu zako zikawe juu ya maisha yetu.
May your strength, your power be upon us.
Bariki kazi za mikono ya watoto wako,
Bless every work of your children.
bariki masomo ya wanafunzi walioko hapa,
Bless even the children's studies.
wabariki wote waliojongea na kujumuika katika ibada hii ya
Bless everybody who has tried to reach here.
Ninamwombea hata yule ambaye amejumuika nasi kwa njia ya mtandao.
We are praying even for someone who is looking online.
Yesu, shughulika na mahitaji yake.
May you help in his needs.
Neema yako yatosha
May your grace is enough.
na uwezo wako watimilika katika udhaifu wetu,
And your ability is overwhelming us in our weaknesses.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, who is living.
Na wote tuseme amen.
And everybody say amen.
Mungu awabariki watu wa Mungu.
God bless you, people of God.
Labda nilikuwa sijajitambulisha.
I wasn't yet introduced myself.
Ninaitwa James Marwa,
My name is James Marwa.
ni mchungaji mafunzoni
He's pastor in training
ya pale University of Arusha.
at the university.